Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, wakati huo Mheshimiwa Daniel Awaki, Mheshimiwa Margaret Simwanza Sita na Mheshimiwa Flatei Gregory Masai wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya wizara hii ya TAMISEMI. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia afya na nimeweza kusimama hapa siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye halmashauri yangu. Mimi ni diwani kwenye halmashauri ya manispaa ya Tabora mjini, Tabora manispaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kuzungumzia kuhusiana na swala la wamachinga. Na hili ninalizungumza kwa sababu ninatamani sana sana kuwekwe utaratibu mzuri kuhusiana na swala zima la wamachinga. Kwa sababu pale Tabora mjini kilichotokea kwa kweli sio kitendo cha kiungwana. Wamachinga wale wamevunjiwa vibanda vyao tena usiku wa manane, wao wenyewe wakiwa wamelala hawana habari. Asubuhi wanakuja wanakuta vibanda vyao vimevunjwa. Ninafahamu kabisa Mheshimiwa Waziri atakuwa na taarifa hii, lakini ninaomba nitoe ombi kwa Mheshimiwa Waziri. Kama bajeti yake itakuwa imepita hapa, namuomba sana aende Tabora. Nenda Tabora ukapate uhalisia wa jambo hili, ukapate ukweli wa jambo hili, usisikilize tu peke yake watendaji wako. Nenda kawasikilize na wananchi, shida iko wapi. Ni ukweli wametengewa eneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini eneo lile ni dogo. Lakini je, watendaji hawa wamefanya tathmini ya kujua wamachinga ni wangapi katika manispaa ya Tabora? Leo eneo walilojenga wametenga eneo la watu 500 peke yake. Tabora mjini haina wamachinga 500 peke yake, wapo zaidi. Lakini pia nenda kawape watendaji wako elimu, wamachinga ni watu gani? Kwa sababu wao wanachochukulia wamachinga ni wale wanaouza bidhaa tu peke yake za kawaida. Lakini hawa wakina mama ntilie, wamama wa mboga mboga, wamama wa matunda, wamama wanaopika chapati, mandazi, wanasema wale sio wamachinga. Sasa wale ukiwakuta barabarani unawafanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri watoe mwongozo kwenye halmashauri zetu. Kama ambavyo leo tuko Dodoma hapa, eneo la wamachinga linajengwa tena kwa ustadi mkubwa na kila kitu.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Halima Mdee, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba changamoto za Tabora Manispaa ziko pia jimbo la Kawe, maeneo ya Tegeta, maeneo ya Mabwepande, maeneo ya Bunju. Kwa nakupa taarifa ili waziri adake akijua akitoka Tabora Manispaa aende na jimbo la Kawe kuna shida kubwa.
Mheshimiwa Mwaifunga, napokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa hiyo kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba dhana ya wamachinga inaonekana viongozi wetu huko chini hawaielewi. Na ndio maana unakuta kumekuwa na changamoto kubwa sana kiasi kwamba kunakuwa hakuna maelewano baina ya wananchi pamoja na serikali. Mimi nadhani ikichukuliwa utaratibu kama uliofanyika maeneo ya Morogoro, leo hapa Dodoma wamachinga tunapita tunakutana nao mitaani, wanasubiri eneo lao special. Wale wakishagaiwa ukimkuta barabarani yule kweli unaweza ukapambana naye, lakini unakwenda kupambana na mtu ambaye hata eneo la kufanyia biashara haujampa, unategemea huyu mtu anakwenda wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana na nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, nenda mwenyewe kajishuhudie hali halisi, vinginevyo hali ya Tabora manispaa itakuwa haieleweki. Hali ni tete, wananchi mitaji yao imekufa kwa sababu wamevunjiwa wakati wakiwa wamelala na hawana walichokiokoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala zima la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sera ya zahanati kwa kijiji kwa kijiji. Hii sera, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inaonekana kwamba haitekelezwi ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Tabora mjini lina kata za mjini na kata za vijijini. Na katika kata za vijijini unakuta kuna zahanati moja peke yake katika kijiji ambacho kina vitongoji 5 ama 6. Kwa hiyo mtu kutoka kitongoji kimoja kwenda kitongoji kingine anatembea zaidi ya urefu wa kilomita 5 mpaka 10 kufata hiyo zahanati. Kwa hiyo niombe sana hii sera ya zahanati Vijiji vyote, naomba iweze kutekelezwa. Lakini pia mliiweka hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba sana mtusaidie ili wananchi wetu wa vijijini na wao waweze kunufaika na sera hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kata moja ya Isevya, ile kata ina watu wengi sana. Na kutokana na watu wengi sana pale kuna zahanati. Tulikuwa tunaomba sisi wakazi wa Tabora, ikiwekwa kituo cha afya pale kitaweza kusaidia wananchi wa kata za karibu pale kuweza kufika pale, kwa sababu pale wanazalisha mpaka watu 5 mpaka 9 kwa siku. Sasa pale angalau, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu Mheshimiwa Waziri taarifa hii anayo, naomba utusaidie, tupelekeeni fedha, mtuwekee kituo cha afya na pale, ili na kile kingine kilichopo maili 5 kiweze kusaidia wananchi wa pale eneo la kata za mjini ili waweze kupata huduma sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusiana na masuala ya elimu.
Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la elimu kumepelekwa fedha nyingi sana katika ujenzi wa shule hasa za sekondari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, shule za msingi zimesahaulika kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Tabora mjini kuna shule kongwe. Kuna shule kama shule ya Isike, shule ya msingi Gongoni, shule ya msingi Kitete. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hizi ni kongwe na zimekuwa ni shule za zamani sana. Leo imefika mahali mabati yanavuja, mvua zikinyesha yale madarasa wanafunzi hawaingii. Chonde chonde, waziri mwenye dhamana, tunaomba mtusaidie. Hizi shule za zamani mzisaidie kuzifanyia ukarabati, shule za msingi nazungumzia. Lakini pia msaidie kuongeza madarasa kwenye hizi shule ili sasa wananchi wengi ambao wanaishi maeneo ya mjini waweze kupata, watoto wao waweze kupata elimu karibu na maeneo ambayo wanakaa kuliko ilivyo hivi sasa. Mtoto anatoka umbali mrefu kufata shule wakati kuna shule ambazo unaweza ukajenga madarasa na zinaweza zikasaidia watoto wetu kusoma karibu na maeneo yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi.
Asante.